وقد وعد الله على ذلك بالثواب العظيم, na Allah ameahidi juu ya kufanya hayo malipo mengi makubwa. Qala ta'ala hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan. Qala ta'ala lilladhina ahsanu al-husna ay al-janna wa ziyada wa hiya ru'yatu Allah subhanahu wa ta'ala, kama walivyofasiri salaf. Lilladhina ahsanu alhusna, kwa wale waliofanya wema, waliofanya mazuri ni pepo, wa ziada na zaidi nao ni kumuona Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya pepo. وقال تعالى إن الله لا يضيع أجر المحسنين, hakika Allah hapotezi ujira wa wale wenye kufanya wema, atawalipa. ومن ثمار الإحسان العظيمة في الدنيا, na katika malipo na matunda ya mtu kufanya wema, matunda adhimu ya kufanya wema hapa duniani, inshirahu sadri almuhsini, kupata ukunjufu katika moyo wake yule anayefanyia wenzake wema. Na hili jambo jaribu wewe. Ukifanya wema wapata utulivu wa ajabu sana katika moyo wako, wallahi. Na lau kama mtu angelikuwa yuwajua ile raha ambayo yuwapata kwa kufanya wema, asingekosa siku ya kufanyia watu wema. Na ndio mtaona baadhi ya watu wawafanyia wenzao kheri na wema mpaka ukashindwa, huu vipi? Kitu gani cha mfanya hivi? Mkarimu sana, asaidia watu. Ni ile raha anayoisikia ndani ya moyo wake na utulivu. Kwa ni kama kile anachokitoa na ule msaada anaofanya. Na hii atakayeeleweke kitu kimoja, si lazima iwe pesa. Watu wengi wakisikia kufanya wema akili yao inaenda kwa sasa hizo zahitaji kasenti hapa. Kabisa, sio pekee yake. Hiyo ni sehemu katika sehemu ambayo waweza kumfanyia mwenzako wema. Sasa wanaofanya wema watakuwa ni wale wenye uwezo peke yake? La. Kwa mfano nitakwambia, wewe kutabasamu kwa uso wa ndugu yako Muislamu, tayari pale umemfanyia wema, ni sadaka hiyo. Wajua waweza kukutana na mtu ukatabasamu tu kumuona ufurahi, yule mtu akawa ajiuliza maswali, yule bwana nimfanyia nini kizuri mpaka akawa yoji, mashaallah, ama anaona nini? Kumbe maskini anamtolea sadaka, lakini ndio ikamtengenezea mwenzako siku yake nzima akawa na raha kabisa. Na mwingine akakutana na mwenzake hivyo hivyo, wajh abus, ameukunja ule uso wake kweli kweli. Yule mtu akaingiwa na dhiki, huu namfanyaje? Mbona niangalia hivi? Labda ninamkosea, labda kumbe maskini hujamfanyia chochote, ni basi tu antoka labda mahali anaudhiwa, ankuja kwako, hakuweza hata yatasanna, akaitoa ile sadaka. Sasa angalia hiki kitu waweza kukiona kidogo sana, lakini ni katika wema. Alafu wema pia waweza kumfanyia mtu kwa kutumia mwili wako tu. Mtu atakubeba kitu ukamsaidia, hii bure. Ingawa huku kwetu ukimwona mtu akusaidia mwanzo jiulize mara mbili, unazo senti mfukoni? Hata ungeenda sokoni mwana mtu akushika, takubebea maalim wewe. Mwanzo jiangalie mfukoni na senti, maana atakwenda nayo halete. Ngumu kupata mtu kufanyia wema huo sahi sahi hapa sahi sahi vya si mkakosana tu uko mbele. Kwa kama una, jifanyie wema mwenyewe. Jifanyie wema mwenyewe katika hilo tu. Lakini tusema lau kama mtu kwa mfano atamsaidia mwenzake katika hilo pia ni wema. Na mifano kama iko mingi sana. Hata kumpa mwenzako maji ya kunywa pia ni wema. Ni mengi tuweza kufanya, mengi mengi ambayo hayahitaji atuwe na mali nyingi. Sasa na ukiwa na mali pia, kule kutoa katika njia za kheri ukawafaidisha ndugu zako au ukawafaidisha umma kwa ujumla, ule pia ni wema mkubwa wa ufanya. Na kila ule wema ukiwagusa watu wengi zaidi, na thawabu zake ni nyingi zaidi, kila ukiwagusa watu wengi zaidi. Qala ومن ثمار الإحسان العظيمة في الدنيا انشراح صدر المحسن وطيب نفسه وطمأنينة قلبه. Nafsi yake ya tayib nzuri kabisa, hapata utulivu katika moyo. Na wewe jiangalie, kwa mfano nkufuata mtu kwa mimi nina njaa kweli, si wale matapeli, kwa mimi nina njaa, akamwambia njoo, hebu ingia hapo hoteli kula, kisha wewe ukaenda ukalipa pale, akala akashiba, ule utulivu na raha wewe unaoipata katika moyo wako ushawahi kujaribu? Yani alhamdulillah, fulani walikuwa na njaa, mimi nakuwa sababu ya yeye kula kushiba, akaondoka akiwa ametosheka kabisa. Raha wapata katika moyo wako. Lakini sisi tukianza kutembea tutatafuta balaa. Kuanzia kwanza kutembea, wewe angalia tu tunapopeleka magari tu, la ilaha illa Allah, peleka gari, kuna mahali njia labda ni nyembamba, ni wewe mpaka umngoje mwenzako apite. Angalia ukifanya ule wema wa kumwongojea mwenzako akapita, ile raha unaopata katika moyo wako. Lakini ngoja muonyeshe, mkaenda mkasimama katikati, we rudi huko, we rudi huko, we rudi huko, alafu lile gari la mwenzako likawa ni bovu, ondoa jiko hapa wewe. Do yule jamaa akiangalia hivi, aona nao kweli jiko, acha rudi nyuma tu, haja huyo arudi. Mshatukanana pale, mshatia na dhiki kuanzia asubuhi. Ya nini? Ya nini? Alafu ujiangalie upande wa pili, ukiwa pita fanya nini? Watakuvuka barabara, mtu atakuvuka, wasimamisha gari, pita vuka, alafu uangalie ule utulivu utakaopata katika moyo wako. Haya ni katika mambo ambayo yaingia katika wema, ambayo yatuliza moyo na kuleta raha katika moyo wa Muislamu. ولذا يقول العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى في كلام عظيم له عن أسباب شرح الصدر. ابن القيم bwana alikuwa na maneno matamu bwana rahmatullahi alayhi, ana maneno mazuri katika kuzungumzia sababu za kupata ukunjufu katika kifua, yani utulivu katika moyo. Qala wa minha, na katika sababu hizo al-ihsanu ila al-khalqi, kuwafanyia wema waja, wa naf'uhum bima yumkinuhu, na kuwanufaisha kwa kile unachoweza, minal mali, katika mali, waljahi, na cheo. Ikiwa Allah amekupa mali, ukawa ile mali yako utaitumia katika kuwasaidia waja wa Allah, na Allah amekuruzuku cheo, kile cheo chako ukakitumia katika kuwasaidia watu, ile raha utakayoipata ajabu. والنفع بالبدن وأنواع الإحسان, na kadhalika manufaa kwa kiwiliwili chako, bimaana ukatumia nguvu zako kufanyia wema na aina mbalimbali za wema. Fa innal karima almuhsina ashrahu an-nas sadra, yule mkarimu mwenye kufanyia wenzake wema, yule utamkuta kifua chake kimekunjuka zaidi, ana utulivu wa moyo zaidi. Wa atyabuhum nafsan, na nafsi yake ni nzuri zaidi. Utamuona tu yule mwenye kufanyia watu wema, hata akitembea atabasamu, ana raha, akizungumza mchangamfu, raha kabisa. Wa an'amuhum qalban, na moyo wake waneemeka zaidi kuliko yoyote mwingine. Haya, tuje upande wa pili sasa. Walbakhilu alladhi laysa fihi ihsanun adyaqu an-nasi sadra, na bakhili ambaye hafanyii watu wema ana dhiki kuliko watu wote katika kifua chake. Hawa ndio wale mbakhili, hata mwenzake kama yeye hakufanya wema, akimuona mwenzake afanyia wema pia, kwa nini wewe wafanyia wema? Wewe ni nini bwana? Waache hao bwana, mfahamu, waache mbali. Yani pia haoni raha kwa yule mwenzake kuwafanyia wenzake wema. Mkaa chama cha upinzani, wajua katika nchi yote ukiwa na chama cha upinzani hawapendi maendeleo katika nchi kama mjui, wajifanya tutaka maendeleo, lakini akiona yule aliyoko kwenye hukumu pale yafanya maendeleo pia yamtia dhiki, aona yule yatafuta nini, atafuta wafuasi, watu wabakie tu hivyo hivyo. Yani balaa. Kuna baadhi ya watu subhanallah bakhili kweli kweli, na hataki watu wanufaike kwa njia yoyote ile.
Kwa sababu ana dhiki yeye katika kifua chake. Alafu wa wakali wale mabakhili wakali, basi iwe mbakhili na ana mali sasa, mtakoma. Ni bakhili na ana mali nyingi, atawakandamiza mpaka mkome. Subhanallah, aweza kumwona mtu ambaye pengine uwezo wake mdogo amejifungulia kazi fulani, sema hii fikra hii. Sasa hiyo hiyo akamfanyia kila vitimbi, akanyage ile njia yule mtu asipate ile kazi, yeye aichukue pale pale. Alafu waweza kushangaa mabakhili wana visa vya ajabu ajabu yani. Wewe ukaja ukashangaa, kwani mtu fulani yuhitaji kweli kitu kidogo kama hiki? Hahitaji kila kitu. Sababu bakhili. Na aona yeye akitoa tu hivi ni kama mfano nini? Amepunguza katika mali yake. Basi atakuwa mkali huyo. Kwa mfano yani anjipinda mpaka akafanya wema fulani. Anchimba kisima kwa mfano hivi ili watu waje wachote maji mfano, na hiyo baada ya kufuatwa kusumbuliwa. Haya. Basi usishangae ukamwona yule yule tajiri ankaa pale kisimani, we mbona unkuja na debe tatu hiyo? Haoni raha pia yule mtu ankuja na debe tatu, utazibeba vipi? Ya kuhusu nini? Wewe si ushajimba kisima watu wanufaike. Ankaa pale shekhi. Si ajabu pale watu wakimaliza kuteka maji ile mifereji akaondoka nayo. Kunane wataiba. Watu bwana, usishtuke hao tushawaona. Wa ankaduhum aishan, na maisha yake utaona ndio yenye dhiki na balaa kuliko watu wote. Nakad. Wa a'dhamuhum hamman wa ghamman, na yeye ndio ana dhiki zaidi na ham zaidi kuliko mtu yoyote. Huzni na dhiki daima. Ubakhili kitu kibaya sana. Wallahi ubakhili kitu kibaya. Chukua huu mfano. Waqad daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi sahih fi al-Bukhari wa Muslim min hadith Abi Hurairah mathalan lilbakhili walmutasaddiqi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepiga mfano mzuri wa bakhili na mwenye kutoa sadaka. Kamathali rajulaini alayhima junnatani min hadidin, ni kama watu wawili, kila mmoja junna ni ile ama mtu yavaa kifuani kwa ajili ya kuzuia katika vita kudungwa na vina na mapanga na nini na mishale, huwa yuwavaa ile. Nasema ni kama watu wawili wamevaa ile, imewabana kabisa. Kullama hamma almutasaddiqu bisadaqatin ittasa'at alayhi wanbasatat, kila anapotaka kutoa sadaka yule mwenye kutoa sadaka ile nini dir'a yake au junna yake fani yafunguka, yazidi kufunguka, yawapana zaidi. Qala hatta yajurra thiyabahu wa yu'fi atharahu, mpaka ya wakubwa, yani ya nguo zake yuwaziburuta sasa, kwa kuwa imefunguka kabisa, kila kitu kiko wazi, hana dhiki, haimbani katika kifua chake wala katika mwili wake, mpaka kama iwatoka so katika ile junna. Wa kullama hamma albakhilu bisadaqati lazimat kullu halqatin makanaha. Ona yule kila akitoa kama afunguka vile yaweza kutoa. Huyu kila akitaka kutoa yafinyika ile, kitoa taisha, sitoe. Alafu wengine wasema wafikiria watu wangekuwa matajiri kama wangelikuwa watoa toa. Yule atoi yule, ndio maana zinkuwa nyingi bure yako, wala huelewi maisha. Na ndio maana watu wengine shekhe waishi katika hii dunia wala hawaelewi. Alafu wao ndio jifanya wajuaji kweli kweli, ajifanya yeye yuona future, ha? Asecure future kama wanavyosema wengine, ajiandaa kwa ajili ya mustakbali ambao hajui ataishi dakika ngapi baada ya pale anaposema maneno. Kweli hao wanaoelekezwa katika kheri, wewe angalia mtu aweza kumwelekeza katika kheri akazuia akazuia. Wallahi wewe uonaje ukisoma kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin faasaddaqa. Angalia, atamani apewe muda mdogo tu.
Fa asaddaqa. Kitu cha kwanza kumbuka nini? Atoe sadaka. Sasa kabla haijafika wakati huo, si sahihi una nafasi. Na wala Allah subhanahu wa ta'ala hataki kingi ukitoe. Hakukwambia toa mali yako yote ama toa nusu, uwe uwezi hiyo. Hiyo ni kina Abubakar na Umar. Mimi na wewe hatuwezi kule. Kwa usije ukasoma wewe katika tarehe ukaona Umar alitoa nusu ya mali yake na mimi natoa nusu ya mali, utashikwa na maradhi wewe. Huwezi. Imani zao wale zilikuwa juu sana. Au ukasoma Abubakar radhiallahu anhu alitoa mali yake yote, wewe huwezi wewe. Wala hatukulazimishwa sisi kuwa tufanye hivyo. Kwa kadri ya vile waweza, kwa kadri ya vile Allah subhanahu wa ta'ala kuwezesha basi. Kila mmoja ana uwezo wake. Yule aliye na kingi, pengine kile ambacho yule mwenye kichache akiona ni kingi, mwingine akiona ni kichache. Lakini muhimu wajiandalia akhira yako. Usione kule kutoa kwa wamfanyia favor Allah subhanahu wa ta'ala. La, Allah hana haja, bali yeye ndiye aliyekupa hiyo mali uliyokuwa nayo. Wa atuhum min mali llahi alladhi atakum, na wapeni katika mali ya Allah aliyowapeni nyinyi. Kwa hivyo ni ya Allah. Ndio pale kuna wengine akishikwa na maradhi ajua wazi hii Mr. Boy nafa, na hakika mimi haya hii hali minafa, basi hiyo itatu. Basi bwana alikuwa anataka kujenga msikiti pale fulani, kuna mahali kwa kujenga msikiti huko wapi mahali fulani, basi mpesa ngapi? Pesa fulani, basi fanyeni fanyeni, mtawaandikia cheki. Kumbe ajua yuenda. Mara siku ya pili anaambiwa wewe uko sawa, poa, utatolewa hospitali kesho. Jamaa arudi tena sasa. Sasa ule msikiti kidogo nipeni nafasi mtawaita. Kumbe ashaona kuna hope sasa iwabaki, hatoi tena. Na hayo pia yashafanyika. Kumbe alikuwa yuwajua yuenda bwana. Alivyoona bado yuko, si akageuza kibao bwana. Na ndio umuoni tena mpaka atake kufa tena. Sasa na watu kama hao ukimwona anataka kufa, fanya haraka haraka wewe. Ngapi? Milioni 10. Andika. Si ati ngoja nikapige hesabu naja. Pale pale andika milioni 10 hapo. Aandike kisha apone. Itakuwa kheri yake. Na huyo si ajabu akaiharibu sadaka yake kuona zinakwenda bure tu hizi. Si bure. Kesho utapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wacha kesho tu, na hapa duniani Allah akubarikia. Haipunguzi mali yako lau kama ungelikuwa wajua. Lakini ni wachache sana wanaofahamu. Halafu sasa shida nyingine yaja, ukija ukizungumza na mimi nazungumzia maduati sasa. Sisi tunaozungumza kwa watu watoe, na wewe watoa. Ufahamu? Wazungumza na wewe mwenyewe watoa. Sasa shida iko hapa, wengine waweza kuzungumza toa toa, na yeye mwenyewe hata ile kidogo alichonacho hatoi. Hatoi yeye. Sasa wewe utakuwa vipi mfano mzuri kwa watu? Ibn al-Jawzi rahmatullahi alayhi alikuwa ni khatibu mzuri sana, Abul Faraj. Ikawa watumwa ni wengi wakati ule, watu wakamfuata atoe khutba, maana khutba zake zilikuwa zikiwaathiri watu ya Jumaa kuhusu fadhila za kuachilia uhuru watumwa. Ikawa kila Ijumaa yuruka hiyo maudhu, yuruka. Siku moja akaja akasimama akaizungumza ile maudhu, wakawacha watu huru watumwa wengi sana. Wale ndugu zake waliomfuata kumuomba hii maudhu wakamfuata, mbona siku zote angalia khairi iliyopatikana, khairi kubwa imepatikana. Asema nilikuwa mimi mwenyewe sina mtumwa wakati ule, ikabidi nitafute mpaka nilipopata mtumwa nikaanza mimi kuacha, kisha ndio nikatoa hutuba. Yeye ametoa mtumwa mmoja, watu wakatoa mamia kwa watumwa. Akatoa. Mwanzo anaanza yeye. Ama wewe kuanza tu hapa, toeni toeni, na wewe watoa. Sasa nazungumza maduati. Sasa ikiwa mtu yuwalingania alafu tapeli, sasa wewe ukiambia watu watoe watatoa vipi wakati wewe mwenyewe hujaanza?
Bakhili kweli kweli, uzamuona mtu mlinganizi bakhili kweli kweli, yani subhanallah, bakhili mpaka watu nyumbani wajua mbakhili, hata kama nkichache alichonacho basi, lakini si ufanyie wema hata watu wako wa nyumbani pia, watoto wako, mkeo pia sadaka ile, sio sadaka. Basi akawa kule nyumbani ajulikana fulani ni mkarimu, akiingia nyumbani aingia na ukarimu, lakini afinya tu afinya tu, alafu yeye ndo basi ndugu zanguni tutoe toa na wewe watoa. Ndio kile kisa akieleza Sheikh Muqbil rahmatullah alayhi, yule khatibu sema toeni toeni, kumbe mke wake nyumbani wasikia, akatoa ile biriani kama sijui nini, wali alikuwa mpika akautoa akauganyiza. Kifika nyumbani mzee, vipi? Ah, nakusikia wasema tutoe tutoe, sisi hatuna cha kutoa chakula nikakitoa. Amwambia mke wangu, ana qultu ya ayuha nas ma qultu ya ayuha nahnu, nasema ayuha nas, sikusema sisi. Watu ndio watoe. Kwa hili pia nalihimiza kwa nafsi yangu na ndugu zangu, ukiwa wewe mlinganizi ni mkarimu, basi utawavutia watu katika kuwa wakarimu. Lakini wewe mlinganizi, wewe pangu pakavu tia mchuzi, utaharibu wewe, utaharibu. Na wewe sikiliza, mimi najaribu kufuatiliza wale wanaomzungumza Sheikh Abdullah Al-Farsi rahimahullah, kubwa kubwa atakalomzungumza, alikuwa mwema sana nini, alikuwa akitoa. Hii utaisikia zungumzo na kila ambaye alikuwa yamjua, alikuwa akitoa sana mpaka watoto. Akichange wasema shilingi shilingi, tena yuenda benki wachukua zile mpya mpya, kwa sababu watoto wapenda za kung'arang'ara. Kisha akija mahali msikitini wasema mpaka watoto wapangane, atatoa shilingi shilingi kama nini. Sasa angalia alivyoathiri watu kwa tabia hiyo na dawa yake, wale waliokubali na kumpenda wakati ule. Kwa jambo la ukarimu lina athari kubwa sana, kubwa sana katika nafsi za watu sana. Kama vile ubakhili ni kitu kibaya, watu wakuchukia wewe, lile chiki chiki, jiangalie bakhili kweli kweli. Ndio wale atoa zaka biskuti. Kweli kuna watu Ijumaa Ijumaa atoa biskuti ndio hata atoa zaka biskuti, tena ataketi mwenyewe bwana pale, baada ya kuwa atoa biskuti na dua, niombeeni dua, yani no biskuti, alafu amekaa pale kwa sharti, kisha mwisho wa kwisha atapiga hesabu na nunua boksi ngapi za biskuti katika zaka nkate. Cheza. قال وكلما هم البخيل بالصدقة لزمت كل حلقة مكانها، kila silisili katika ile silsili yashika mahali pake, haifunguki ile junna. ولم تتسع عليه. فهذا مثل انشراح صدر المؤمن والمتصدق وانفساح قلبه، ومثل ضيق صدر البخيل وانحصار قلبه. Huu ndio mfano mzuri wa namna kinavyokunjuka kifua cha mu'min anayetoa sadaqa na kifua chake kinavyopata ukunjufu, na mfano wa dhiki ya kifua cha bakhili, moyo wake bwana wafungika hivi, hana raha. Wa amma thawabu al-ihsani fi al-akhirati فكل ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين يناله المحسنون. أما ثواب za wema kesho akhira, basi kila kinachotamani nafsi na kupumbawa kwa macho yao watakipata hawa wema, kila kinachopumbaza macho na kustarehesha nafsi. Qala ta'ala lahum ma yasha'una 'inda rabbihim dhalika jazaa'ul muhsinin, wana kile watakachokitaka mbele ya Mola wao, na haya ndiyo malipo ya wema, watu wema, haya ndiyo malipo ya Allah ja'alna minhum. وقد جمع الله لهم بين الثوابين المعجل والمؤجل، na Allah amekusanya baina ya malipo mawili hapa duniani na kesho akhira. Fi qawlihi faatahum Allahu thawaba ad-dunya wa husna thawabi al-akhirah. Siku ati ule wema wako unaofanya utalipwa akhira peke yake, na hapa duniani Allah atakulipa, Allah atakuhifadhi kutoka na shari. Ikiwa ni mali, Allah subhanahu wa ta'ala atakubarikia.
Na cha muhimu katika mali si wingi, ni baraka inayopatikana ndani yake. Aweza kuwa mtu ana kichache kimebarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kile kingi ambacho hakina baraka, ikawa ni adhabu kwa yule mja hapa duniani, bado kule akhira. Na huyu mwema hapa duniani Allah amfungulia katika mambo yake, amsailishia, amwepusha na shari, amweka mbali kabisa na mambo ya shari. Wallahu yuhibbul muhsinin, na yatosheleza kuwa Allah ampenda. Kuna daraja kama hii bwana. Allah yuwapenda wenye kufanya wema, awapenda. Hii ni daraja kubwa mno, kubwa sana. Kwa hivyo si pia narudia tena kwa maduati, si kuwaambia watu hivi na kwani sisi hatutaki Allah atupende tukafanya wema na kufanya uzuri. Si watu kutiana mabakora misikitini bwana. Kwa nini? Kwa sababu ya akaunti ya msikiti. Kwa sababu msikiti una nini? Unazetwaje zile wakfu nyingi, jamaa waminyana mpaka wapigana mabakora misikitini. Wataka nini kwani wewe? Kitu gani kikubwa wakitaka mpaka upigane bakora na mwenzako? Ikiwa nyinyi kweli mwapenda kheri. Jamaa upigana mpaka maulidi zikafanywa mbili kule Lamu, pigana kweli kweli ndani ya msikiti. Ndio yule mmoja walivyopigana wale jamaa kule Nairobi, ama khurafa akasema hao mawahabi wapigana. Akasema tukipigana si ajabu, walipigana jamaa zetu msikiti huo wa huko, akautaja kwa bakora na makonde. Kwa na sisi tukipigana pia sisi nyinyi mwasema tukicheza si ajabu, walicheza mahabashi na anasema tukipigana si ajabu. Jamaa akatoa dhihaka hivi. Nafikiri mshaisikia ile ya tembea ile mzee si nani akawatungia akawajibu nayo. Wenyewe wajua na wenyewe huko sehemu za Kiblani wajuana kule wajibizana. Mimi nikashtuka, kumbe jamaa zetu pia walipigana kwa bakora. Nini sababu? Sababu ni hii tunazotaja, mali. Sasa huyo wewe atarajia atakufanyia wema huyo, ikiwa yeye yuko tayari kuzitia ndondi ndani ya msikiti? Ndo wale hao. Kuna watu watakao ukamati wa msikitini si kwa sababu ati watakufanya wema. Wewe uliona wapi msikiti una kamati watu 20? Bunge hili ama msikiti huu? Kamati watu 20 wankaa hivi. Katika jambo gani wataelewana hao? Na waulize watu vichwa 20 wataelewana katika lipi? Lipi litawafanya waelewane? Sasa wengine wakiuliza, sasa wewe uko pale kwa nini? Labda watoto wa mfereji. Huwa zaja tikiti za umra pale. Yeye katika akili yake afikiria ati zaja tikiti za umra, sijui za haji, na kuna vitu vyaja pale. Yani apiga mahesabu ya Ramadhani hivi, kuna vitu vyaja tende nini, yani yeye awemo pale, mimi pia niko jamaa. Sasa mtu kama huyu hata akiwaambia watu toeni, nani atamsikiliza? Mtu amjua tabia yake ni hii. Na ndio hili limewafanya wengi wenye uwezo wakarudi nyuma, kwa sababu ya tabia mbovu za baadhi ya watu katika mambo ya kheri. Bwana wewe, waweza kuona mtu amepewa senti nyingi, nenda kajenge msikiti. Wewe waweza kushangaa kuna sehemu nyingine za baadhi ya huku msikiti huu hapa, alafu ule mwingine wauona ule pale, kisha ukifika pale uona mwingine ule pale. Imejengwa misikiti mingi sehemu za mashambani, kila mmoja katika shamba yake, ploti yake, afanya nini? Si yeye anjenga, anjitolea maskini yeye ardhi yake jengo msikiti. Sasa kwa kuwa wale jamaa washaletewa senti, aona mimi mahali pazuri kabisa kutengeza msikiti ili nsevu ni kule. Kwa hiyo enda tengeza kuta nne na mabamba juu, kisha apigwa picha pa, kisha yatumwa kule kwa Mwarabu, ambiwa Mwarabu, bwana tushakujengea msikiti huko. Maskini yule ajua msikiti mjengo, kumbe maskini ule msikiti ni wale watu wa nyumba ile ya ile ploti wankaa pale, ama lile shamba wankaa. Ilobaki walamilina alaiha, walamilina alaiha. To Toeni toeni. Ndio maana bwana watu wapata tabu siku hizi, wale wanaofanya khairi wapata tabu. Sababu nini? Ni hawa. Kwa hiyo fanya wema, kuwa mfano mzuri wewe mlinganizi. Usitumie njia za kheri hizi kama ndiyo njia za kuwatapeli watu. Waoneeni huruma wale wenye kutoa. Si ushapata mali basi watoa, hata koma wewe. Basi zitaletwa risiti, utafikiri jamaa afanya kazi ya nini? Unajua, wacha tusimamie hapa. Kesho tutasoma jina Ad-Dayyan biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.